Hasara ya kwanza ya kuwa maskini ni kukosa nguvu ya ushawishi. Yaani hautaheshimiwa wala hautasikilizwa kwa sababu tu wewe ni maskini, hata kama una hekima, hata kama una jambo la maana. Na hii ni kibiblia kabisa. Tufungue Mhubiri 9. Mhubiri 9 ule mstari wa 13 mpaka 18. Anasema pia nimeona hekima chini ya jua, nayo ni kama hivi. Tena kwangu mimi ilionekana kuwa ni neno kubwa. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, yani maana yake akauzingira ule mji. Akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima. Sema maskini mwenye hekima. Halo. Huyu ndio mlokole maskini kwa siku za leo huyu. Jamani, wewe kama umeokoka katika ndugu zako hawajaokoka na wewe umeokoka, wewe si ndio mwenye hekima kuwazidi hao ambao hawajaokoka, si ndio? Lakini hekima unayo, pesa huna, wewe ni masikini. Nini kinachotokea? Narudia mstari wa 15. Sasa basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule, lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Alipuuzwa tu, japokuwa ndiye aliyeokoa mji. Mstari wa 16. Anasema ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Umewahi kusoma andiko hilo? Umewahi kusoma hilo andiko? Sasa wewe bwana TOC unaweza kuwa una hekima sana kazini kwako, una hekima sana kwenye familia, una hekima mtaani kwako, una hekima yaani miongoni mwa wengi wenye jamii, lakini kama ni maskini hausikilizwi. You don't have any influence. Hauna nguvu ya ushawishi, maneno yako yanakosa nguvu. Sasa niseme mengi hapo, maana haya mambo si unayajua? Unayajua. Hata kwenye familia mwenye pesa hata kama ni mdogo ataheshimiwa. Kweli si kweli? Ikitokea hata msiba hawaziki mpaka aje. Yule wa kutoka si Dar es Salaam, kutoka si wapi, wanasubiri.
Yeah.
Wewe ambaye hauna pesa, kwa sababu bwana sisi tunaona kama sina nini, wote utakutaka wameshazika. Lakini mwenye pesa atasubiriwa. Jamani, kweli si kweli?
Kweli.
Ana nguvu kwenye maamuzi kwa sababu ana pesa, ataheshimiwa. Neno lake atakalosema, hata kama si kwamba ndio lenye hekima kuliko la kwako, lakini la kwake ndilo litakalo sikilizwa. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari huyu ana, unajua money is power, yani fedha ina nguvu.
The name of money.
Ana nguvu ya maamuzi kwa sababu swala sio anatoa tu wazo, anatoa tu ushauri, lakini ana uwezo wa kusindikiza wazo lake na pesa ili jambo lile liweze kutekelezwa. Haleluya. Kwenye familia mkisema jamani, sasa wazee wetu wamezeeka, wanaishi kwenye nyumba tu ya udongo, inaweza kuwabomokea. Sasa hebu tujenge nyumba, tuwajengee wazee wetu nyumba. Kwenye familia mko watano, sio wangapi? Aliye mdogo akitoa wazo litasikilizwa, lakini wewe unaweza kuwa na wazo zuri, lakini ikija kwenye kuchangia, sasa utachangia nini ili nyumba ijengwe? Kwa unaweza kapuuza tu, wewe unasema tu hela zenyewe ziko wapi? Lakini mwenye pesa atatoa wazo na atakuwa wa kwanza kutoa pesa, hata wasipotoa wengine nyumba itajengwa. Kwa hiyo lazima ataheshimika. Kweli si kweli?